Our society has seen it fit that the transformative leadership is what can bring change to our lifestyle, because it's one of the TVET Institute, and the main core mandate of TVET is to retool and reskill the youth. And these youths and the population of the young in our country need to be prepared so much with the soft skills of the 21st century to enable them articulate, solve problems within the society. This will raise the socio-economical status. As personally have been in technical and in the vicinity of inclusivity in TVET, because it has created the 3I tire, that is inspiration, impactness, and also influence. And there is no achievement in leadership if you can't influence, you can't create impact, and you can't give people the solution at hand. So this is a very good institution which will foster a change and make a paradigm shift from the research academia world to impact leadership and practical transformative action.
I want to encourage the girls who are at school to work very hard and to remain disciplined. I also want to encourage even those ones who have gone astray, like those ones who have become pregnant, because we don't allow young girls to become pregnant. It is illegal. They have broken the law, but they can still come back to school and continue learning. And therefore they can achieve all degrees, and age is not the limit.
And I can say that from now onwards, wherever I'll be, the cases that are going to be solved, they will be solved in peace and in harmony and outside court, as we have been taught. And I can encourage even the youth. We were told in class that the only person who doesn't know anything is a lazy person. So I can encourage people, the young ones, to come and learn.
Mediation Registry ambayo iliweza kufunguliwa mwaka uliopita mwezi wa 5, ambayo inahudumia wananchi kwa jumla, na mahakama hiyo inafanya private mediation na vile vile court mediation. Kwa hivyo tukiangazia mambo ya mediation, imeweza kusababisha mambo mengi yakatendeka kwa wakati mfupi. Kesi ambayo ilikuwa imelala mahakamani kwa miaka 5, 6, 10, unapata kwamba wao wenyewe wana suluhu na unapata hilo suluhu kwa siku moja. Ningependa kumnukuu rais wa kwanza wa mahakama Willy Mutunga aliposema siku moja kwamba kabla mfike mahakamani basi mwaweza kwenda kwa mganga. Hakusema kwamba twende kwa mganga kupiga ramli, bali alikuwa anamaanisha kwamba sisi wenyewe tuna majibu ama tuna suluhisho katika mizozo yetu pale. Kwa hivyo kabla tufike kule mahakamani, tunaweza kaa na wazee wa kijiji, tunaweza kaa na administrators ambao ni chief, hata wale wazee wa kijiji, na tuweze kusuluhisha mizozo yetu. Tukiangazia katika katiba yetu ya Kenya, ndipo inasema kwamba kuna njia mbadala ya kusuluhisha mizozo katika jamii na vile vile sheria yetu ya Kenya. Kwa hivyo tukiangazia mambo ya mediation, imeweza kuangazia na kuegemea jambo hilo ambalo mara kwa mara tunapata suluhu katika mahakama. Na wakati suluhu linapatikana katika mahakama inaleta amani na watu wanaenda kuishi katika undugu na katika mapenzi na mapendo pale nyumbani. Kuna kesi aina mbalimbali za mashamba, kesi inahusu familia. Napata watu wanataka kutengana, lakini wanapopewa fursa kwenda kuongea wanaona kwamba tatizo lao ni ndogo sana kuliko ile maisha ambayo wameishi pamoja ama ile maisha ambayo yaja hapo mbele.
Tumekuwa tukiwafundisha jinsi ya kuweza kusuluhisha mizozo katika jamii, sababu kuna mizozo mingi katika jamii, watu wanapigana, unapata kwamba hakuna amani hata makanisani, vijijini, watu wanakosana, jinsi ndio hao. So tumekuwa tukifundisha watu jinsi wanaweza kusuluhisha mizozo. So siku ya leo they are graduating today. Matarajio yangu ni kwa wale ambao wamefuzu kutoka Angaza Mediation Center ama Angaza Bible and Training Institute ni kwamba wanapoenda kule nje wakaweze kuleta amani ama uwiano kwa jamii, kwa sababu tumesema kwamba kuna watu ambao kuna mizozo mingi katika jamii. So tumewafundisha watu ya kwamba wanapoenda kule nje wakaweze kuleta uwiano na amani katika jamii zetu.